Habari yako?
Ni njema.
Unaitwa nani kwa ufupi?
Kwa majina naitwa Simon Juma Manyamba, ni kiongozi wa level 7, lakini pia ni mkurugenzi wa branch ya Eternal ya Kisarawe Pwani.
Okay. Kwa ufupi kiongozi, hebu tuambie Eternal International inafanyaje kazi na namna gani ambapo inatoa madaraja na hatimaye kutoa zawadi kwa level tofauti tofauti.
Asante. Kimsingi Eternal ni shirika linalojihusisha na huduma ya afya. Ndani ya huduma ya afya ndiko iliko fursa ya kipato. Kwa hiyo sisi ni wahudumu wa afya. Vile tunavyotumia nguvu kuwahudumia jamii waweze kupata huduma ya afya na kupona matatizo yao mbalimbali yanayowasumbua, ndivyo hivyo shirika linavyotupongeza kwa hatua mbalimbali za madaraja, na kama leo unavyoona tukimpongeza rafiki yetu Geoffrey Kiwaga akiwa amekidhi kuingia level daraja la 7, na hii ni moja tu, lakini kuna level daraja la 8 pia kuna level daraja la 9 na daraja la 10. Kimsingi shirika la Eternal ni mkombozi wa maisha ulimwenguni.
Okay. Nimeona vijana wengi sana ambao wamejiingiza na haya madaraja ambayo yamepata ni vijana, wakiwemo kama kijana na wengine vijana. Pengine inakuwa vipi sasa kuweza kufikia madaraja haya ya saba na kuweza kupewa tuzo kama hizo, lakini pia inachukua muda gani sasa kuweza kupata zawadi kutoka kwa kampuni?
Asante. Kimsingi sio vijana tu, ni watu wa rika zote, ikiwa wanauelewa na utambuzi wa kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta mafanikio. Lakini level hizi hazina muda maalum. Mwingine anaweza katumia miezi 6, mwingine anaweza katumia miezi 7, wengine hata miezi 5. Lakini pia inategemeana na namna ambavyo unajituma. Kwa hiyo kama unajituma kwa kiasi kikubwa, unaweza ukatumia muda mchache kufikia mafanikio. Asilimia kubwa watu wengi kuanzia mwaka mmoja kwenda mbele wanakuwa wamefanya mambo makubwa sana, tofauti na mtu aliyeajiriwa hata kwa miaka 20. Asante.
Okay, hebu tuambie wito wako ni upi sasa kwa vijana ambao wanahitaji kuingia katika kampuni hizo ama kujiunga na hatimaye kuweza kupata, wanatamani mafanikio kama mliyopata. Je, anafanyaje? Wito wako ni upi kwa ufupi?
Wito wangu ni kwamba Eternal haihitaji elimu kubwa sana ya darasani. Wito wangu ni vijana wote ambao wanadhani fursa zimepotea katika mfumo wa macho yao, kwamba mtu anadhani asiposoma labda katika level fulani hawezi kuwa na maisha mazuri. Kila mtu mwenye nia ya kufanikiwa katika maisha anaweza kufanikiwa na Eternal bila kujali una sababu zipi za msingi kama vigezo. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza, na niwakaribishe watu wote ambao mnafanikiwa kutazama kipindi hiki, ni kwamba pata fursa ya kujiunga na Eternal kwa muda mfupi, mambo yatakuwa shwari na matatizo mengine yote yataisha. Shida, watu wengi tuna mindset ambayo inadhani kufanikiwa labda ni safari ndefu sana ya maisha. Kwa Eternal ni muda mfupi sana na unaweza ukafikia ndoto zako au ukazidi kabisa katika ndoto ambazo unazo kwenye maisha yako. Asante.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana na karibuni sana.